Na dunia itapita na mambo yake. Heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea mti wa uzima na kuingia katika milango yake. Na kuingia katika milango yake. Ni majambo yakomeye. Wale watu wanasema ni majambo yakomeye, maana maneno ya nguvu. Kwa kweli tusipakalane mafuta. Watu wengi wako makanisa, Wakristo wengi wako makanisa, lakini hawako msafara. Mgezi. Mkanisa ndio watu wanaponea, lakini watu wanakuja kufia mkanisa. Mkanisa ndio biro ya kubeba watu mbinguni. Watu wanakuja kufia mkanisa. Nilipata habari ya mtumishi mmoja, Mungu ametuma mhubiri mmoja hapa Lubumbashi. Mchungaji mmoja akaalika huyu mhubiri. Mhubiri anafika mkanisa, anaikaa. Mungu anamwambia, mwele kanisa usiseme maneno yako. Hakuna ni kanisa la sababu hakuna hamuna hata mtu mmoja wa kwangu. Hapana kusema maneno yako. Ah, hapana. Akataa. Na mwende kanisa mudebe ni nilihubiri mwa ile kanisa. Nifanye kama vile siku 3. Sasa siku ya kumalizia kanisa linaharibika, maana kanisa liko imo mapambo, bibi ya mchungaji tu na mama kiongozi ndio wenyewe unakuwa unaona banafanana Kristo. Wengine wote wamesha banafanana wazungu. Ile siku nikasema mwe hivi tu mnafanana dunia, kumbingu hamna hamko msafari. Nikasema kumbe ile sasa kuna sema mchungaji mumoyo iko na lungula. Kwa hiyo huyu mtu anakuja asema akaanza kusikia sasa nisimame nimwambie ikaza unakuwa kusema nini hapa? Basi sasa ninamaliza, ananiita mhubiri. Kaniambia ile sio ulikuwa unasema ile maneno. Nilizuia nilikuwa nasikia nikwambie uikale useme tena. Nikamwambia unapata wapi? Ile sasa nilikuwa nasema haya maneno ndio kusaidia kanisa. Kisha nikamata nyamaza pale pale umefia pale. Pale pale. Na ndio lile kanisa ule mtumishi alifika Mungu anamwambia pale kusema nini? Hakuna mtu wangu mwenyewe. Sema maneno. Ukiyasema huyu mtu wala ukiyasema wewe ukitoka tu atayakuwa na kumbe haina pale kusema. Nyamaza. Nasurudia tena, surudia kwa hiyo. Bana mke wanakufia mkanisa. Na mkanisa ndio watu wanaponaka kwenda mbinguni, lakini watu wanakuja kufia mkanisa. Juu ya kosa balezi, wachungaji wanapoteza watu. Amina.
Amen.
Heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea mti wa uzima na kuingia katika milango ya Yerusalemu. Kuingia katika milango ya Yerusalemu. Kama haufue nguo yako, hauendi nafasi, hauendi nafasi. Hauendi nafasi. Hauendi nafasi. Ufunuo 14. Nafika kumwisho. Nini nafika kumwisho wa hii? Na wewe kuna huko mnakuja kunaingia. Siku za uumbaji wa Mungu na wanadamu zile siku sita zimeshaisha. Unabakia tu siku ya saba Mungu atafanya pumziko pamoja na kanisa. Amen.
Amen.
Heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea mti wa uzima na kuingia katika milango yake. Heri wazifuao nguo zao. Jina langu liko kule na jina lako je liko kule? Mwimbaji mmoja anaimba Ugaba yo. Nana wihangane kwa bibi. Ugaba yo. Mapambazuko mbinguni yataondoa utaji. Yataondoa utaji. Tu karibu. Na kuona mwisho. Mambo yale yaliyokuwa faida kwangu, Bwana, mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabia kuwa ni hasara juu ya uzuri usio na kiasi ya kumpata Kristo Yesu Bwana wangu. Na kwa ajili ya hiyo nimehesabia mambo yote kuwa hasara ili nimpate Kristo.
Yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabia kuwa ni hasara. Hasara. Tena niyafanye niyahesabia kuwa mavi. Mavi. Dunia kuna maadui matatu. Duniani tuko na maadui matatu. Adui wa kwanza ni shetani. Adui wa pili ni mwili wako ulio navaa, na ndio adui wa roho yako. Adui wa tatu ni dunia. Msipende dunia wala mambo yaliyomo. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakuwezi kuwa ndani yake.
Amen. Amen.
Na kwa dunia ya leo, hii dunia ya sasa. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Mungu kingali mnafanana bale bakule inakuwa kama vile Mungu mkizuri. Dunia ya leo ngambo ya wanamke leo, dunia ya leo mwanamke 100 kama kutakuwa kunapatikana mwanamke mmoja anapona kwenda mbinguni, mwanamke 900, 99, 99. Banamuke watapotea kwa dunia ya leo. Usikie tu iluvwe na Amen.
Amen.
Mimi napenda mpone mwende mbinguni. Kama mtafanana dunia, msafari hamko mkanisa, lakini hamko msafari.
Amen.
Hamko msafari. Mtu wa kwenda mbinguni anapaswa afanane jinsi alivyo, jinsi alivyozaliwa. Jinsi alivyozaliwa. Lakini kama utamkosea Mungu, unakuwa ndio hivi, ndio kumamisha, ndio hivi, ndio hivi, ndio hivi. Paulo anasema nimepiga vita vizuri.
Ndio.
Imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza. Sasa imenibakia kwenda kupokea taji ya uzima aliyoniwekea Bwana mhukumu wa wote, wala si mimi tu, na wengine watakaoamini jina la Yesu nao watapokea taji ya uzima. Nilisema tu kama utasikia mtu alikufa, yaani mtu alikufa, alikufa, alipotea, alienda kwa shetani. Huyo mtu mulilie, huyo mtu mulilie, alikufa nini? Alikufa nini? Mulilie. Hakuna siku ya Mungu. Lakini kama mtu alikuwa, yani alilala katika mavazi meupe, ya ametutangulia. Ametutangulia. Yuko mbinguni pamoja na Bakasengo, pamoja na Baruduka, pamoja na wengine watakatifu. Pia jirani pana wengine. Mbingu zinayala watakatifu. Safari ya kwenda mbinguni ni ya mtu na haiko ya mtu na watu. Haiko ya mtu na watu. Ndiye Mungu ataelewa tu. Safari ya kwenda mbinguni haiko ya mtu na watu, ni ya mtu na Mungu. Kama wengine watachelewa, kama wengine hawataenda mbinguni, ninawaangalia. Lakini wewe uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yanayosalia yanayotaka. Yanayosalia yanayotaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu iliyokuwamo tena ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Malizika. Tutuwasezeri juu. Tutuwasezeri juu. Paulo mbele aondoke, wakati anaanza kuambia watu sina deni. Paulo anasema sina deni, nilihubiri injili nyumba kwa nyumba. Sina deni juu ya mtu. Kama damu ya mtu, damu mtu nilihubiri kama hakuogopa, inamwangalia sina deni, nilihubiri nyumba kwa nyumba. Sina deni ya injili. Kwa hiyo tuwaseze. Asma, tuwaseze. Tusipoonana kwa dunia tena, tuonane mbinguni. Tusipoonana kwa dunia, tuonane mbinguni. Uikaze, utawi ujikaze. Mtu mwenye atakosa ufalme atakuwa aliomba. Aliomba. Tena walibakia kwa kanisa, bakawa tu, bakawa watumishi, bakawa watumishi lakini hawakuwa Wakristo. Lakini uwe kwanza Mkristo, ndio uwe ndio ukomee mtumishi, ndio uwe mtumishi, lakini kwanza kwanza Mkristo. Mimi Mkristo nitakavyokuwa.
Na watumishi na wachungaji na wabishopi na wengine hawaendi nafasi. Hawaendi nafasi. Kama hakufua mavazi yake, heri wazifua mavazi na Mungu. Kanisa litatoka duniani siku watu wasio. Siku watu wasio. Sasa parapanda italia, utapita siku sita. Siku sita dunia haina habari. Siku ya saba ndio Mungu ataleta ufunuo kwa wenyewe walibaki. Wanaanza kukimbia, wanaanza kukimbia. Siku ile Mungu ataleta njaa. Mungu alimwambia Amos, katika siku hizo nitaleta njaa. Si njaa ya kukosa chakula wala si kiu ya kukosa maji, lakini njaa ya kukosa maneno ya Mungu. Nao watatangatanga toka bahari mpaka bahari, toka mashariki mpaka magharibi, wakipiga mbio wakiyatafuta maneno ya Mungu.
Amen.
Haiko tu karibu ya kufika, tu karibu ya kufika na kuona mwisho. Mapambazuko mbinguni yataondoa uhai.
Amen.
Yote tuliyoamini yataondoa. Kwa mlima wa Kitundu kulikuwa pastori mmoja alikuwa anaitwa Kasengi Kisuni. Kasengi Kisuni. Ule pastori alianzaga na Mungu, tena kamaliza na Mungu. Ule pastori. Sasa kufuatana alikuwa anachukia dhambi. Batu bakaona huyu pastori kwa makali, huyu pastori kwa makali, huyu pastori kwa makali, pastori huyu ba. Tabia alikuwa kwa. Ule pastori nilitumika naye kama vile mtoto wake wa imani na amenisaidia. Kama anakuona iko dhambi, anakuona iko matendo ya dhambi. Utajiona wewe utapotea wewe. Hautaingia utapotea, utapotea. Mpaka mgeuze kwa Mungu. Iko wakati. Lakini ule mchungaji, ule pastor alianza na Mungu na kamaliza. Wakati kulikuwa tatizo ya Sangiko, kama mchungaji.